Gani mpenzi mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya abiria wanaotumia kituo cha kimataifa cha mabasi cha Ubungo wamekosa usafiri kutokana na uhaba wa mabasi ambao unasababishwa na idadi kubwa ya watu wanaosafiri kwenda mikoani kwa ajili ya sikukuu za mwisho wa mwaka. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wasafiri hao wameomba serikali kuchukua hatua za haraka kuruhusu magari mengine zaidi ili kusaidia kutatua adha ya usafiri ambao hutokea kila mwaka katika kipindi kama hiki cha mwisho wa mwaka.
Ya, ni usafiri tu. Usafiri ndo shida mimi naona. Naelekea Morogoro, nilikuja hapa hii weekend kwa ajili ya mambo yangu binafsi. Sasa naona nasubiria usafiri wa kwenda huko Morogoro. Nasubiria gari la bure, nishakata tiketi tayari.
Atufikirie sisi wananchi tuliyechagua Tanzania hii, tunateseka. Sawa. Sasa toka saa 5 mpaka saa hizi magari hamna, ufanye foleni ya kusimamia magari unakonda.
Hali imekuwa ngumu kidogo, hitajio la usafiri ni mkubwa, magari machache. Magari machache, abiria wengi. Kwa hiyo unaweza ukawa na gari moja, hitajio la abiria wanataka gari mbili au tatu. Kwa hiyo kunakuwa na usumbufu kidogo.
Hali ya usafiri naona ngumu kwa sababu tokea asubuhi mpaka saizi bado sijajua nitaondoka saa ngapi na tiketi ishakata, ila tunaambiwa tu baada ya subiri saa 8, subiri saa ngapi, ndio hivyo tunaendelea kusubiri. Nahisi inaonekana hali tokea hata hapo ilikuwepo.
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi amelitaka Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA kuwa chombo kinachohamasisha ukombozi wa uchumi na elimu kwa jamii. Mufti ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam katika semina maalum ya viongozi wa BAKWATA kuelekea maadhimisho ya miaka 50 ya kuanzishwa kwa baraza hilo nchini Tanzania, ambapo ameongeza kwa kusema kuwa wanapaswa kujitathmini walipotoka, walipo na wanapoelekea.
Hali ya uchumi inaeleweka hata kinchi, hali ya uchumi ikoje, lakini hali ya uchumi inayozungumza mimi ni hali ya uchumi kwa Waislamu, kwamba Waislamu wamefikia wakati sasa wa kushughulika na masuala ya uchumi badala ya kubaki na masuala ya kidini peke yake na kuufanya uchumi si sehemu ya dini. Tunataka tuwaelimishe kwamba hata uchumi pia ni sehemu ya dini. Kwa maana hiyo wanatakiwa kujikita sasa Waislamu na masuala yanayohusiana na uchumi ili kujikwamua na matatizo yaliyopo ya kiuchumi, kwa sababu hata Mtume sallam ametufundisha kwamba unakaribia umaskini kuwa ni ukafiri. Maneno haya ni makubwa sana na logic yake ni kubwa sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Afisa elimu mkoa wa Mwanza Michael Ligola amesema serikali ina jukumu la kuvumbua na kuendeleza vipaji mbalimbali vya wachezaji ili kuweza kuinua sekta ya michezo ambayo baadaye inaweza kuwa na mchango mkubwa katika sekta ya maendeleo. Ligola ameyasema hayo leo mara baada ya kurejea jijini Dar es Salaam kwa timu ya vijana ya Super Coca-Cola iliyokuwa ikishiriki michuano ya Copa Africa iliyofanyikia mjini Nakuru nchini Kenya.
Kwamba kwa kuwa tayari tunao vijana wa namna hii, mimi na recommend kwamba kwa mwakani wakati tunaandaa ile michuano ya UMISETA ni vyema zaidi, au ya UMITASHUMTA, ni vyema zaidi tukapata vijana ambao wapo chini ya umri wa miaka 16 ili tuweze kuandaa timu nzuri na kwenda nayo kule na hatimaye ushindi utaweza kupatikana.
Kwenye mashindano tulikutana na kitu kipi ambacho tukuwahi kukutana nacho kabla. Mashindano Coca-Cola ya UMISETA tunakuwa na timu za football za boys na girls. Sasa tumepata changamoto kwa mwakani mashindano hayo yanaendelea. Sasa maana lazima tujiandae mapema. Tutajiandaa mapema kuwa na timu ya wasichana.
Tumejifunza kucheza na nchi tofauti kwa sababu muda mwingi tunacheza sisi wenyewe wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tunakutana na mbinu ambazo zipo tofauti na mbinu nyingi za kimpira. Tumejifunza kucheza na watu ambao wako tofauti na sisi. Unakuta mtu mwingine mnacheza wote uwanjani lakini haongei lugha kama unaongea wewe.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutuandikia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Oliver Nyeriga. Asante kwa kuichagua EATV pekee.